Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, hakuna majeruhi yoyote. Ilikuwa ni mchezo mzuri kama umeona, timu imecheza vizuri, lakini matokeo haikuwa upande wetu. Tumefanya mistake, wenzetu wana experience kidogo kuliko sisi, wametuadhibu na mchezo umeisha hivyo. Lakini sisi kwetu tumechukua kama challenge, tutaenda kufanyia kazi makosa yetu na tunaamini mchezo wa pili huenda ukawa mzuri kuliko huu.
Na nini hasa sehemu gani hasa ambapo unahisi mmezidiwa leo?
Nadhani ni mistake tu ambazo kwenye mchezo zinatokea, ndio maana wenzetu wamepata na wana wachezaji ambao quality yao kusema ukweli ni kubwa. Wametuadhibu, lakini hii sisi kwetu tumechukulia kama darasa, hatujakata tamaa, tutaenda kupambana mchezo wa pili na haya makosa yote mwalimu naamini ameona, ataenda kuyafuta katika viwanja vya mazoezi.
Kuna Simba leo ambaye alikuwa akishika mpira unashika moyo.
Kuna kiungo alikuwa anaitwa Milandu hapo, kama umemwona shughuli yake. Kiungo wa chini lakini uwezo wa juu. Huyo mimi ndo nimemuona. Upande wa Simba sijaangalia, sijaona kabisa.
Yaani mechi upande
Wapo wachezaji wazuri wamefanya vizuri, lakini mimi katika mchezaji ambao best kabisa mchezo wa leo, Daudi Milando amefanya shughuli chafu sana hapa kati.
Kwako alistahili kuwa man of the match leo.
Sasa hapo utanichonganisha na watu wenye majukumu yao. Hilo sio jukumu langu.
Lakini ndo mchezaji pekee ambaye umemuona.
Ni mchezaji ambaye nimemuona na nilikuwa namfuatilia. Hata wewe ukiona mchezo kuanzia unaanza mpaka kipindi cha pili unaweza kuona kwamba amefanya kazi kubwa sana mpaka viungo wengine wametoka kwa ajili yake.
Majina yangu naitwa Marius Bashanzi, shabiki lialia wa Kagera Sugar. Mimi sina timu nyingine Tanzania hii ninayopenda tofauti na Kagera Sugar. NIMEUMIA kufungwa mechi ya leo, lakini nimecheza vizuri. Tumecheza vizuri, ukizingatia Simba ni timu kubwa. Tumewaheshimu, ila basi ni matokeo ya mpira. Nimeumia kufungwa leo na wataarifu wa mashabiki wenzangu wa Kagera Sugar wasikate tamaa. Ligi ni mechi ya kwanza, tunajipanga, timu yetu ni nzuri, tuko vizuri na tutafanya vizuri. Bora Simba wametufunga kwa sababu ni timu kubwa. Hawana ubora wa hivyo, hawako vizuri. Yaani Simba hawako vizuri. Yaani leo angetukuta tuko vizuri kwa sababu tungekuwa tumecheza kama mechi ya tatu au ya nne leo, Simba walikuwa watoki hapa. Ni matokeo ya mpira. Hawakuwa na uwezo wa kutufunga sisi, ila ni matokeo ya mpira.